Mzazi mwenzangu, mzazi mwenzangu, mtoto wangu ni kama mtoto wako, binti yangu ni kama binti yako, msichana wangu ni kama msichana wako, mvulana wangu ni kama mvulana wako. Kwa ufupi nasema hivi, hata Boni Mwaitege alituambia kwamba mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako. Hapa tunaingia upande wa mashuleni. Ni vipi wewe mzazi mwenzangu unakutana na mtoto wangu, maybe ako shule primary ama ako sekondari, lakini unakutana naye kabisa na unamuona akiingia kwa kilabu kununua pombe na huwezi ukamuonya ama huwezi ukaenda kumwambia mamake. Ni vipi unakutana na msichana wangu akipelekwa guest na mtu fulani na wewe huwezi kuniambia? Wazazi, tumakinikeni tuweze kusaidiana. Ili gurudumu la maisha si rahisi mmoja kuliteka. Wewe unakutana na msichana wangu barabarani akiwa anatongozwa ovyo, akiwa na wavulana, akiwa amekaa huko kwa manyasi na wavulana, na ni wakati wa shule. Unamuona kabisa mtoto ndio huyo ako na uniform anaingizwa guest, na wewe hauwezi hata ukauliza mbona kunaendaje? Mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako, sio mtoto wako peke yako unafaa umshughulikie. Unafaa ushughulikie mtoto wa mwenzio, maanake huyu mtoto akisoma akuwe daktari, atatibu hata familia yako, atatibu kila mtu, si lazima atatibu familia yake peke yake. Huyu mtoto akisoma akiwa kiongozi, basi ataongoza nchi nzima. Kwa hivyo ni tumakinikeni kwa watoto, tuangalieni watoto. Ukikutana na mtoto mvalue kama ule wako. Mvalue kama ule wako, manake unamwona mtoto wako ako Mangwere na kunywa mnazi, na kesho anarauka anaenda shuleni, wataenda kusemezana nini na mwalimu? Hii inafaa tuliangalia kama wazazi, manake tuweze kusaidiana hii maneno, manake imezidi mimba za mapema, watoto kuacha shule, hata watoto wengine wadogo kabisa wanajihusisha na mambo ya ukora, mambo ya wizi, mambo ya wizi wa mapafu, na ni mtoto mdogo tu ako sekondari. Kwa hivyo ni wazazi tujumkineni. Kumbuka mzazi ndio mtu pekee anakaa na mtoto wakati mrefu zaidi kuliko hata mwalimu. Kwa hivyo inafaa tuchangamkeni. Nasema ni wazazi pamoja na walimu pia, na pia viongozi wa kidini. Huko makanisani mnaambia nini hawa watoto? Mafundisho kwani yaliisha kama yale ya kitambo? Tuchangamkeni, tuweze kuimarisha jamii, tuweze kuzijenga boma zetu kupitia vitabu vya kidini na kupitia ushauri wetu sisi wazazi. Maana si vizuri kukuza youth yenye itakuwa na matata hapo mbeleni. Ni vizuri kuwa na youth ya kuaminika hapo mbeleni. Tuipatieni nafasi youth, hata katika serikali tuwapatie nafasi. Ukiona waziri mmoja, pengine waziri wa fedha, iwe mdogo wake ni Gen Z, ni mdogo wake ni Gen Z, hiyo itakuwa salama kabisa. Ukiona mkubwa wa kampuni, manager wa kampuni, iwe mdogo hiyo kampuni pia ni Gen Z, tutaweza kureplace hata fujo nyingi zinazopatikana hapa nchini zitaweza kuondoka. Kila kitengo, hata kama ni kwa jeshi, mkuu wa majeshi akiwa ni millennial, mdogo wake akuwe ni Gen Z. Sio kuweka millennial wote, hapana. Weka mkubwa na mdogo wako wa Gen Z. Hiki kizazi kitakuwa na hope. Gen Z watakuwa na hope. Wakiona kuna wakubwa wamewekwa chini yao, wakiona hata kama ni rais wa nchi, rais kama ni millennial, basi chini yake vice wake tumweke Gen Z. Kutakuwa na hope. Baada ya yule millennial kuondoka, Gen Z pia ataweza kalia kiti. Lakini tukiwacha hivyo, hii youth tutaipeleka wapi? Ni tuanze kuirekebisha kutoka huku manyumbani. Ndio ikifikia wakati wa kuwajibika, wakati tunachagua viongozi, hata kama ni kwa county governor, wewe kama unasimama governor, basi chagua mwanakiti yako mwenye atakuwa running mate wako akuwe Gen Z. Itakuwa ni vizuri, itakuwa mmewapatia hope hawa vijana, mtawapatia hope kila mahali, kila kitengo. Hata headmaster wa shule akiwa kuna headmaster ambao ni millennial, weka deputy wake akuwe Gen Z, ili at least tuwe tumechanganya kila kitu. Sio kila mahali tunaweka millennial, tunaweka wale watu ambao ni age. Hapana, hawa vijana tutawachanganya. Kwa hivyo mpaka tuchukue hili jukumu sasa. Tuchukue hili jukumu na kuweza kuwapatia nafasi. Nafasi zitapatikana hivi. Hata kama ni spika wa bunge, akiwa spika wa bunge ni millennial ama aged, mdogo wake tunamweka Gen Z. Sio ati speaker ni aged na mdogo wake pia ni aged. Sasa hiyo inamaanisha hao Gen Z wataenda wapi? Hakuna mahali tutawapeleka, ni tuwaweke huko kwa hizo nafasi. Hii nasema hivi kwa sababu gani? Tumeona rapture kadhaa kadhaa zikitokezea hapa nchini kwa sababu wako wengi wamesoma Gen Z na hawana matumaini ya kesho, hawana makazi. Sasa tukiwa replace hivyo itakuwa ni vizuri. Pia nafasi nyingi tuwe tunawapatia nafasi kwa kila sehemu. Tukiweka nusu kwa nusu kwa uongozi wote katika nchi, Gen Z versus millennial, kila kitu kitakuwa sawa na mambo itaenda vizuri. Hii tukianza kule manyumbani kwa wazazi, kuwarekebisha vijana wetu ili wakipatiwa kazi huko mbele, majukumu ya juu, hiwa wanaweza kufanya nini? Kuwajibika vilivyo. Maanake tushawatengeneza huku nyumbani, walimu na wazazi Na wa viongozi wa kidini washawarekebisha, wako sawa kabisa.